Mathayo mlango wa 25. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, "Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki." Mara wakaondoka wanawali wale wote wakizitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, "Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika." Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, "Sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mjinunulie." Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, "Bwana, Bwana, utufungulie." Akajibu akasema, "Amin, nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa." Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule alipokea talanta 5 akaenda, akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile, na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja, alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, "Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama, talanta nyingine 5 nilizopata faida." Bwana wake akamwambia, "Vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako." Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, "Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama, talanta nyingine 2 nilizopata faida." Bwana wake akasema, "Vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako." Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, "Bwana, nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako." Bwana wake akajibu akamwambia, "Wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua kwa kuwa navuna nisipopanda, nakusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyo nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake. Na mataifa yote watakusanyika mbele yake, na watabagua Kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi, ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mlioweka tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nilikuwa na njaa, mkanipa chakula, nilikuwa na kiu, mkaninywesha, nilikuwa mgeni, mkanikaribisha, nilikuwa uchi, mkanivika, nilikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nilikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zenu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu, mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele, aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nilikuwa na njaa, msinipe chakula, nilikuwa na kiu, msininyweshe, na nilikuwa mgeni, msinikaribishe, nilikuwa uchi, msinivike, nilikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndio hapo pia watajibu na kusema, Bwana, ni lini tulikuona wewe una njaa na una kiu, au u mgeni, au u uchi, au u mgonjwa, au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio kando wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.